Tunaweza kuangalia masomo hayo katika sura mbili. Upande moja kwa upande wa wale wachungaji, upande wa pili kwa wale ambao wanachungwa, ambao tunaweza kuwaita kama kondoo. Na kote kote tuna mafundisho ya kutosha ambayo yanatupasa kuweza kuyafikiria na kuweza kuyatafakari katika maisha yetu. Ndugu zangu, katika somo la kwanza tutasikia kwamba Mungu anawaambia wale viongozi wote, sio viongozi wa dini peke yake, kwa sababu kwao viongozi walikuwa wanaona hata kama mfalme ni kama ni kiongozi ambaye Mungu amemleta ili aweze kutunza na kulinda taifa lake. Kwa hiyo maneno hayo yalikuwa yanahusu wale viongozi na vile vile wale manabii ambao kwa sababu na pale walikuwa wengi, sasa walianza kujifanya kama manabii ambao walikuwa hawajachaguliwa na Mungu, lakini basi kwa sababu ya nafasi ya kazi, kwa sababu ya huduma na kwa sababu yaweza kupata ajira kwa namna moja au nyingine, wengi walikuwa wanajifanya wachungaji. Na tumesikia anavyosema Mungu, atasema ninyi watu nyie umefanya hiyo kazi, basi mimi nitawadhibiti sasa. Akasema hivyo, ninyi umetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala mkwenda kuwatazama. Angalieni, mimi nitawalipiza uovu wa matendo yenu. Mimi nitawalipiza uovu wa matendo yenu. Ndugu zangu, kwetu sisi wachungaji ni akina nani? Mapadri, sawa, lakini vile vile viongozi wa serikali, vile vile kiongozi wa familia, vile vile kila moja ambaye kama mwalimu ana kazi ya kuweza kuwafundisha wale vijana. Mungu akasema, kweli mambo mengine mtakuwa umefikiria, umejitafutia wewe mwenyewe, lakini wewe utake usitake, wewe ni kiongozi, lazima uongoze. Wewe baba wa familia, mama wa familia, lazima uongoze familia yako. Huwezi kusema hii ni kazi sijui ya nani, ya walimu, walimu wasema ni kazi ya masista, masista wanasema ni kazi ya mapadri, mapadri wanasema ni kazi sijui ya serikali, kwa wilaya, mkuu wa mkoa. Hapana. Kila mmoja wetu kwa sehemu yake anamuuliza Mungu, wewe ni mchungaji mwema wa wale watu walio chini yako? Kwa sababu mimi nitakulipiza. Mimi nitachukua kazi ya kukulipiza kwa maovu yako unayoyatenda kama kiongozi dhidi ya hawa watu unaowaongoza au ungepaswa kuwaongoza. Ujiulize unawaongoza vipi? Kwa sababu mimi nitakulipiza. Ndugu zangu, maneno hayo ni maneno ambayo kwa kila mmoja wetu, kama nilivyosema, hatuwezi kumwangalia mwingine kusema anaongea juu ya huyu. Hapana, anaongea juu ya kila mmoja wetu ambaye amekabidhiwa watu chini yake, kuanzia kwa familia mpaka mkuu wa nchi mpaka mkuu wa mataifa. Wote tutajibika mbele ya Mungu kufuatana na matendo yetu, jinsi tunavyoongoza kundi lake. Ndugu zangu, lazima tutafiti sana, kwa sababu mara nyingi kama navyosema, tunachunga wale watu sio kwa manufaa yao, ni kwa manufaa yetu. Na ndio kidonda kikubwa ubinafsi uliopo katika wale ambao wanachaguliwa, na mimi nikijiweka ndani yake, wote, hakuna ambaye asema mimi sipo hapa, kwa sababu kuna hatari ya kugeuza utume, uchungaji kwa ajili ya wale watu ugeuze kuwa mahali pa faida kwako wewe. Na hii ni wazi kwamba kadiri unavyokuwa na watu wengi zaidi, mara nyingine ni kuna nafasi kubwa zaidi na zaidi ya kuweza kutumia zile nafasi kwa kuweza kujinufaisha, kwa sababu ndio ni tabia, ni hatari, ni mvuto, ni kishawishi kilicho cha rahisi sana Kuweza kutumia zile nafasi kwa kujinufaisha, badala ya kuwachunga wale, kutafuta unafuu kwa wale watu, unatafuta unafuu wako wewe. Mungu atakujibisha, atakuuliza. Mimi sasa, mimi nimeshamaliza uongozi wangu, mimi nimeshamaliza kazi yangu, mimi na sasa hatumalizi. Kweli mbele ya watu inawezekana tumemaliza, lakini kama tumeongoza vibaya, atatuuliza, atatujibisha. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo kila mmoja wetu lazima ajiulize, kuanzia familia zetu, kama kweli sisi tunaishi kwa ajili ya kuweza kuwapa unafuu wale ambao wamekabidhiwa kwetu. Tutaulizwa. Baadaye sasa tunaenda kwenye nini? Sisi kondoo ambao tunapaswa sasa kuwa wanyenyekevu na mwenye busara ya kuweza kujua ya kwamba hatuwezi mara nyingi kujua mahali pa kwenda au tutafute njia gani, tutafute mbinu gani. Na mara nyingi tunavutwa na hao wauza uongo, tunavutwa sana na hawa watu ambao wanajifanya kwamba wanataka kutupatia mwanga wa maisha, kumbe wanatuingiza katika giza. Na baadaye ulimwengu kwa jumla, kwa tabia yake, kwa mwenendo wake, ndio kazi yake ya kutuingiza gizani. Ulimwengu unatuingiza gizani kwa kusudi moja, ili tunapochanganyikiwa, iwe kwa sababu ya bahati mbaya ya maisha, kwa sababu ya kukosa kazi, kwa sababu ya kupata magonjwa, kwa sababu ya kutendewa vibaya na baadhi ya watu, kwa sababu ya tamaa zetu. Ulimwengu ndio kazi yake ni kutuingiza gizani. Ili tutapokuwa gizani, si lazima utafute namna ya kutoka pale, na ulimwengu utakupa namna yake, na kukupa namna yake ni kukuingiza gizani zaidi na zaidi. Utaona kwamba kwa mfano unakuwa na matatizo mengi, unasema basi jibu lake ni kunywa maji, kunywa pombe tu, nitakunywa nitasahau. Kwa hiyo kisha sahau sasa hivi utaikuta baada ya masaa mawili utakapozinduka utakunywa zaidi. Ndio hivyo, dawa ya kulevya, mambo yote ya kijinsia na nini, ni namna yote mbalimbali ambayo ulimwengu unatufanya tuweze kukaa gizani zaidi na zaidi. Inatufurahisha mwanzo, lakini mwishoni inatuangamiza. Tatoa mfano mmoja tu ambapo itakuwa rahisi kuweza kuelewa. Basi kulikuwa na watu walikuwa naishi katika ile sehemu, na kati ya vijiji kadhaa kulikuwa na msitu mmoja mkubwa, na watu walikuwa basi katika sherehe mbalimbali toka kijiji kimoja walikuwa naenda katika kijiji kingine, waende kule wafanye sherehe pamoja na wenzao. Lakini kulikuwa na usemi ulikuwa unasema kwamba jamani, wakati wa usiku tusipitie msituni, ni hatari sana. Kuna hatari mojawapo ni hatari sana, msipite msituni wakati wa usiku. Mkirudi au mtoke ni mfanye mzunguruko mkubwa, au mgoje mpaka asubuhi, ili mnapopita msituni msije mkapata shida. Basi kukawa na sherehe ya ndoa. Watu walienda, walifanya sherehe kubwa sana, na kama unavyojua basi pombe mara nyingine inachelewa kuja na au ilikuwa nyingi sana, haimaliziki mapema. Watu wakaendelea kunywa na kusherehekea nini na nini, na baadaye walikuwa wameenda hata sokoni kununua vitu kama unavyojua. Basi walikuwa wamepata mnada pale, walipata vitu vyao, walifanya sherehe ya ndoa na nini, usiku kaingia. Basi kikundi kimoja wapo wakasema sisi hapana, hatuji, sisi tunakaa hapa mpaka kesho asubuhi. Wengine wakasema sisi tutakwenda tu, kwa kuwa ni usiku sana, basi tufate njia huwa mkato wa porini ili tuweze kufika haraka nyumbani, tusije kwa kuzunguka tutachelewa sana. Basi wakapita katikati. Kumbe katikati kulikuwa na shimo kubwa sana ambapo watu hawakuijua. Watu wengi wakatumbukia huko, wanaume kwa wanawake, wenye chakula chao walichokuwa wamenunua na nini na vyombo vyao vya nini vya sherehe na kadhalika, wakatumbukia mle ndani. Basi walipotumbukia, basi wakaanza kulala. Asubuhi walipoamka wakakuta basi chakula kiko pale Muziki, redio iko pale, simu ziko pale, vinywaji viko pale, kila kitu. Kwa hiyo nasema mbona hapa ni mahali pazuri sana. Wakaanza kula, wakaanza kufanya sherehe na nini na nini. Sasa watu wengine ambao walikuwa wamechelewa wakaanza kufika pale. Walipofika wakawakuta wapo kwenye shimo, wakasema jamani, umetumbukia, tuliwaambia msije usiku huu hapa. Wasema hapa ni pazuri sana hapa. Hapa kuna kila kitu, tuna pombe, tuna chakula, tuna kila kitu hapa, kuna wanawake, haina shida, mbona tunafurahi sana, njoni na ninyi. Wengine wakasema hapana, mimi mnataka tu watoe. Hapana, hapana, hapa tuko na furaha kabisa, hapa ndio maisha penyewe. Kumbe tulikuwa hatukujua, walikuwa wanatuambia tusipite hapa kwa sababu walikuwa wanataka kutunyima raha ya starehe. Basi wakapita wale wa kwanza wakasema hapana, niende sisi kama nataka na ninyi kuje, njoni hapa chakula na ninyi. Basi baadaye wakaendelea, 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 safi. Sasa chakula kilianza kupungua, vinywaji vikaanza kupungua, betri za redio zikaanza kuishia, betri ya simu zikafa moja pamoja. Wakakaa wakakaa mpaka wakaanza kufa moja moja, wakaanza kutafunana ili waweze kupata chakula, na mwishoni wote wakafa. Ndugu zangu, ndiyo shimo la ulimwengu, ndiyo shimo la ulimwengu. Tunapotaka sisi, tunapoambiwa mambo kadhaa na Mwenyezi Mungu, anatuambia hiyo ni njia mbaya. Hapana, kunywa ni kidogo kidogo tu. Hii mambo hii na nini kidogo kidogo tu, bali kidogo kidogo tu. Hii wote wanafanya hivyo, mbona hii mtindo wa siku hizi, mbona wote wanafanya hivyo? Pole pole ulimwengu unatutumbukiza kwenye shimo lake. Tunatumbukia pale, na mwanzoni kuna raha na sherehe, tunaona kwamba ndio maisha, kumbe walikuwa wanatunyima raha na sherehe. Lakini pole pole mambo yale yote yanaisha, mwisho unaishia kutafunana. Ndugu zangu, Mungu hajaweza kutunyima chochote kilicho chema kwa sababu ana wivu. Kama ametutahadharisha ni kwa sababu anatupenda na anajua kwamba shetani ana mbinu nyingi ya kutuweza kutuvuruga ili atupeleke kule kwenye shimo lake. Hawezi kukupeleka kwenye shimo akiwa anakutisha, akiwa ukiwa unapata nini vibaya. Utaona ni kitu kizuri na utaenda kuishia pale. Na mwanzoni mambo yatakuwa yanaona kumbe ndivyo ilivyokuwa nzuri hapa, lakini baadaye atakuondolea ule uzuri, utabaki na uchungu peke yake, na kutoka pale peke yako huwezi. Labda Kristo apite hapa kuulizie nikutoe. Hapana, hapa bado tunaendelea vizuri, nitapita tena tu. No, hapo hamna shida, hapa poa kabisa. Mwishoni hapiti tena. Ndugu zangu, lazima tujiulize, tuko wanyenyekevu kiasi cha kuweza kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu tu anapotuongoza, wale manabii, wale watu ambao amewaweka ili watuongoze, tunawasikiliza au tunasikiliza zaidi sauti ya ulimwengu na vishawishi vya ulimwengu? Ndugu zangu, leo sote lazima tuwe tunatafakari. Kwa upande moja tunaulizwa kama tuko wa viongozi kwa namna moja kwa watu wengine, kama tunawahudumia au tunajihudumia kwa sababu yao ya mahitaji yao. Na ya pili, tunapokuwa tunaenda katika maisha, kuna vipindi vya giza vinaweza kutokea kwa sababu moja au nyingine. Ni ngumu sana uweze kupita tu kuwe mchana kila siku. Kutakuwa na mchana, jioni na usiku na baadaye asubuhi. Na ndivyo ulivyo katika ulimwengu. Huwezi kuchanganya kusema kwamba mimi nataka vipindi vizuri tu vya mwanga katika maisha yangu. Kwa vyovyote shetani halali halali atakuja kukutafuta, atakuwekea vishawishi vya namna moja au nyingine. Basi ni juu yetu Kama tunamtambua Kristu kama mchungaji mkuu ambaye yeye ametoa maisha yake, yeye ametoa maisha yake kwa ajili yetu, yeye peke yake, kwa sababu anajua hatari ya dhambi inayotupeleka motoni, yeye anaijua, la sivyo asingekufa. Ni gharama kubwa sana ya maisha yake aliyoitoa, na kama isingekuwa kwa sababu ya hatari ya dhambi asingekufa msalabani. Angejua mambo ni mambo madogo tu, ni mambo ya mazoea tu, wote wanafanya hii, ni mtendo wa ulimwengu. Anajua hayo yote yanaweza kutufanya tuweze kupotea milele, na ndio sababu alikufa msalabani, iwe awe mchungaji wetu, ajitolee yeye mwenyewe awe sadaka, ili kila tunapomkimbilia Mungu na kusema nipo katika giza, uniongoze, unipe mwanga, unipe nyota ya kuweza kuniongoza, na uweze kutafuta wale ambao wanakupeleka kwake, wale ambao wanakupa zawadi katika mfuko mzuri. Wewe unaona mfuko kwa nje ni nzuri sana, unafikiria kilicho ndani kitakuwa nzuri zaidi, kumbe ni mfuko wa nje ulio mzuri, ndani yake kuna uchungu na kupotea. Tusidanganywe, tusikubali kudanganyika kirahisi. Ulimwengu hauna nia njema kwetu. Mwenye nia njema ni yule aliyekufa kwa ajili yetu. Tumfuate yeye, tumsikilize yeye. Na kwa namna moja, kama tuko viongozi, tuongoze kwa manufaa wala tunaowatumikia, na kwa upande wa pili, giza linapotaka kuingia katika maisha yetu, tusihofu. Mwenye kutusaidia kweli yupo, na ni Yesu, na Yesu peke yake. Tumsifu Yesu Kristo.